Baba Askofu wetu wa jimbo la Kakamega na maaskofu wote ambao wamekuja kwa shughuli ya leo, mapadri, watawa, mbunge wetu wa Ikolomani, MCAs wetu na Wakristo wetu. Mungu ni mwema na kila wakati. Kwaya, tumsifu Yesu Kristo. Kwa kuimba na kusali. CWA, Strong in Faith, sifa za Mama Bikira Maria, good family and good church. Kwanza kabisa nachukua fursa hii kwa niaba ya Wanakakamega wote kushukuru sana Baba Askofu Mkuu wetu kwa kuandaa misa ambayo imefana sana. Apigiwe makofi. Leo tumepewa changamoto kama Wakristo wa jimbo la Kakamega tuweze kuwajibika ili tujenge jimbo letu la Kakamega. Na mimi nashukuru sana Baba Askofu Mbinda kwa sababu umepatia Wakristo wetu changamoto ya kushiriki katika shughuli ya kujitegemea ili tujenge jimbo letu la Kakamega. Apigiwe makofi tena. Nashukuru sana Baba Askofu Obanyi na pia maaskofu wengine vile mmekuja siku ya leo na Wakristo wetu. Na sisi kama Wakatolika tunajivunia uongozi wa kanisa letu takatifu la Katoliki kwa kuwa mstari wa mbele kutoa yale mawaidha na ushauri kwa viongozi wa kitaifa ambao ni ushauri ambao unasaidia Wakenya wote. Na sisi kama viongozi hapa Kakamega tunaunga mkono kwa msimamo huo wa kutetea wananchi wa chini. Jambo lingine pia ningependa kuomba wabunge wetu, masenators wetu waweze kuwajibika ili kutetea ugatuzi. Katiba yetu ya Kenya ilionelea ni vema tuwe na maendeleo mashinani, na sisi kama magavana wote na mimi kama mwenyekiti wa kamati ya fedha katika baraza la magavana wote, nachukua fursa hii kushukuru sana kinara wetu Raila Amolo Odinga kwa sababu yeye ako mstari wa mbele kutetea maendeleo mashinani. Na pia uamuzi wa baraza la maaskofu wetu, nawashukuru sana kwa sababu umetilia mkazo vita dhidi ya mambo ya ufisadi. Tuko na ofisi kadhaa ambazo zinajaribu kurudisha maendeleo mashinani nyuma, na mimi kama mwenyekiti wa kamati ya fedha ningependa kuomba ofisi ya Controller of Budget, please don't frustrate devolution. Tunashukuru waziri wetu wa fedha alitoa pesa wiki 2 iliyopita, pesa ambazo zinatakikana zikuje hapa katika gatuzi zote 47 kwa shughuli ya maendeleo. Lakini la kushangaza ni kwamba ofisi ya Controller of Budget, and I have a lot of respect for my professional colleague FCPA Nyakango, but what we are doing to the 47 counties, it is backward, it is frustrating devolution. There is no way you can take 2 weeks minimum to approve requests ambazo zinatakana zisaidie magatuzi zote. Na mimi kama mwenyekiti na gavana wa Kakamega, I'll continuously call out the Office of the Controller of Budget to stop frustrating devolution. Na juzi nimeona vile niliongea, wanasema sasa Kakamega's request will not be processed because governor is attacking the Office of the Controller of Budget. I want to tell the Controller of Budget ya kwamba I'll continue to call out your office To be accountable, to be transparent, ili tusaidie maendeleo ikuje hapa Kakamega na gatuzi zote 47, na Wanakenya wanataka kuona mashinani maendeleo. So let us be on the forefront to support devolution. I have nothing personal against the Office of the Controller of Budget. Let us approve requests automatically without having people to travel all the way to Nairobi. Najua huyu ndio msimamo wa baraza la maaskofu wetu on the fight against corruption which is frustrating development hapa mashinani. Mwisho kabisa, Baba Askofu, allow me to recognize MCAs wetu ambao wako hapa, msimame. Hao ni viongavana wa jimbo hili. Tutaenda kushirikiana, tutaajibika kwa sababu natambua ya kwamba umoja ni nguvu. Na mimi kama gavana wa jimbo hili nilifuatilia sana masomo ya Injili na Wanakakamega walinipatia talanta 5. Hizo talanta 5 nazitumia vizuri. Najua ikifika mwaka wa 2027 talanta 5 zitazaa talanta zingine 5. Kwa hayo machache, Mungu awabariki sana. Asante.
Asante. Makofi tena kwa gavana wetu. Uliza mwenzako, na wewe ulipewa talanta ngapi?